Asante sana mpenzi mtazamaji, hapa tulipo ni Bomet ambapo tumeweza kukata zile kilomita 25 tangia pale tulilala jana, kuhakikisha kwamba leo hii safari hii kwa kweli leo tumejaribu na vile vile Mungu amekuwa mwema, ijapokuwa yale masaibu tulikumbana nayo asubuhi baada ya kukata kilomita 3 ambapo mwenzetu akapata shida kidogo, lakini yote tisa kumi ni kwamba Mungu alimsaidia na vile vile yuko nguvu hapa na kuhakikisha kwamba tumekata zile kilomita 25 vile tulikuwa tumekusudia siku ya leo. Ikumbuke kwamba ni siku ya tano. Iwapo ndipo unajiunga nasi, ni kufahamisha kwamba ni safari ambayo ilianza siku ya Jumamosi saa 10 alfajiri ambapo ndugu yetu ambaye ni Denno B alianzisha moja kwa moja safari hii kuhakikisha kwamba ni Justice for Team Strong ambao ni wale watu wanafanya kazi nje ya nchi ya Kenya, tunasema ughaibuni, ikiwemo sehemu zote tu, maanake tunasema kwamba Mkenya yuko kila mahali kuhakikisha kwamba anajitafutia hapa na pale. Masaibu tofauti tofauti ambayo yanakumba watu pale wa Kenya, ndiposa akiwa mmoja wao aliyeshiriki katika nchi moja ya kule ughaibuni akafanya kazi na vile vile akapata changamoto za hapa na pale, akaamua kwamba afanye moja kwa moja safari kutoka ifunge kutoka Nairobi hadi Kisii kwa minajili ya kutafuta yani haki, ndiposa hata serikali iweze kusikia na vile vile kuhisi kwamba kuna watu ambao wanasumbuka kule nje na vile vile kuhakikisha kwamba maybe wafanye mkabala mwema na viongozi wa nchi hizo za nje ama ughaibuni. Mwenzangu leo ameweza kukata kilomita ya 25. Pengine mpenzi mtazamaji yuko hapa na pengine angependa kusikia kutoka kwako. Ile shida ilitokea asubuhi, lakini uko sawa. Hebu tuambie vile una feel, maanake tumefika Bomet vile tulikuwa tumepanga.
Asante, wacha niwashukuru tena, niseme asanteni sana kwa kutushikilia katika maombi. Iwapo majaribio kidogo kidogo, lakini hapa tumefika ni Ebeneza. Kupitia maombi yenu bado tunazidi kuwa power, vile mmesikia huo wimbo ambao imesema power team strong, lazima tuwe ni watu wa nguvu na lazima tutakamilisha kile tulianzisha. So kile ambacho ninawaomba tuzidi katika njia ya maombi, naamini ya kwamba Mungu atatenda na atafungua njia, na kwa wale ambao wanapitia changamoto pale, Mungu anaenda kuwaonekania, serikali itatushikia na pia watapata furaha katika mioyo yao. Thank you so much.
Asante sana. Amekuwa akikutaarifu mpenzi mtazamaji kwamba moja kwa moja ni Mungu tu, na asante sana Team Strong kwa ile kazi ambayo mnazidi kufanya kwenye mtandao wa TikTok kupitia kwake MC. Kazi nzuri, na vile vile pia mimi ningewapongeza moja kwa moja kwa kuhakikisha kwamba mmefanya kazi nzuri. Maombi nasikia kila wakati mnatutia motisha. So these are very strong team, ambapo pia security walifanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba mwenzetu yani alishikwa vizuri, kufanyiwa first aid hapa na pale, ndiposa akaweza kuwa salama salmini. Nikumbuke kwamba kutoka hapa hadi Kisii ni kilomita 82.5, 82.5 kilometers, ndiposa tuweze kufika kule Kisii, lakini kwa leo tutaweka breki hapa, alafu tuweze kupumzika kwenye mji huu, angalau pia mwenzetu aweze kupata ile fursa ya kupumzika kidogo, ndiposa hapo kesho tutaanza tena safari hiyo kuhakikisha kwamba tunaikata kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hapa hivi mpenzi mtazamaji, na vile wale ambao mnatazama, ni kwamba mvua imeanza kunyesha na ningependa kuachia hapo kuweka kidute na kusema kwamba tuonane kesho tena kwa majaliwa, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Naitwa Pius Okemwa, asante sana kwa kutazama.